Kweli kweli Samia, kweli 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 Samia.
Samia kweli kweli, tuna imani na Samia.
Oya oya.
Tunawashukuru kwa kuitikia wito wetu ili mtufikishie ujumbe wetu sisi watumishi wa mkoa wa Mbeya kwa umma wa Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, tangu kuingia madarakani mwezi Machi 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amejipambanua kama rafiki na mfariji mkubwa sana kwa watumishi wa umma na wafanyakazi nchini. Lakini kuthibitisha hilo, ni nani asiyefahamu kama Rais Samia Suluhu Hassan ameondosha mzigo mkubwa sana kwa watumishi wa umma ambao walikuwa na deni la bodi ya mkopo ambalo deni hilo lilikuwa halilipiki kwa haraka na kuchukua muda mrefu. Mama Samia akiwa kwenye sherehe za Mei Mosi mwaka jana 2021 alitangaza kufuta penalty na retention ambayo ilipelekea ahueni kubwa, na sasa deni linalipika na wengi tumelimaliza.
Lengo la mama kwa watumishi ni kuleta hamasa kwa watumishi kwa kuwapa kipaumbele wale wenye viwango vidogo zaidi vya mshahara. Kama watumishi tulifuatilia kwa karibu ufafanuzi wa serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Tumeelewa dhamira thabiti ya Rais Samia na serikali yake, hasa ukizingatia Samia alipokea nchi ikiwa kwenye janga kubwa la Uviko 19, ambapo dunia nzima uchumi ulishuka na kuzorota vibaya. Lakini pia uchumi umeshuka zaidi kipindi mataifa ya Urusi na Ukraine yanapigana vita isiyojulikana inaisha lini. Kama nchi ni lazima tuwe na tahadhari na kuhami uchumi wetu kwa kulinda kile kidogo tulichonacho.
Ametoa ajira za watumishi wapya 667. Kwa nini tusimshukuru vijana wetu walikuwa wamekaa nje kwa muda mrefu? Ajira hizi zimetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuzingatia uhitaji wa wananchi wake, lakini pia kama mama mlezi ameona watu wamekaa nje, vijana wamekaa kule nje kwa muda mrefu, lakini pia wengine walikuwa wanastahili kupata hizo ajira. Kwa hilo tunamshukuru sana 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 sana. Lakini pia rais anaajiri watumishi wapya pamoja na kufanya mambo mengine makubwa ndani ya nchi, lakini pia kuwapunguzia mzigo wa kazi watumishi ambao kazini kama workload. Watumishi waliopo kazini wanapata huo unafuu wa kazi ambao kazi itakuwa afanye mtu mmoja. Kwa hiyo kwa muda mrefu anarahisisha, wanafanya watu, inakuwa na watu wengi. Lakini katika sekta ya afya peke yake kajenga vituo vya afya 365 ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, na vingine vimeboreshwa na kusaidia kupunguza vifo vya watoto, mama na wajawazito.
Ameongeza posho na nauli kwa watumishi wanapopewa kazi maalumu kwa kiwango cha 100%. Kiwango kikubwa kuwahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Sisi watumishi wa mkoa wa Mbeya tunaahidi kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuchapa kazi kwa bidii kama anavyotusisitiza kwa kauli mbiu yake, kazi iendelee. Na sisi watumishi wa mkoa Wa Mbeya tunasema tutapiga kazi na kazi iendelee.
Mama ameonyesha ushirikiano, ametuonyesha wazi kabisa mapenzi ya dhati kabisa watumishi. Kubwa kuliko yote, tunamwahidi mama kwamba tutapiga kazi, tuko pamoja na yeye na hatutamwangusha. Kazi iendelee.